Kwa hiyo unataka kufanya kama hujaniona, si ndio? Kweli ni tabia gani hii? Unaniona naingia na begi, hutaki hata kusema mume wangu pole, ukaje kupokea hata begi angalau kwa kuzuga kidogo, eh? Mpaka nakaa hapa. Tumefikia hatua hiyo mapema namna hii na kuswarika. Na mimi lengo langu nile ni niondoke nikaendelee na majukumu haya. Utaratibu ukoje?
Unaongea na mimi au eh? Unaongea na mimi?
Oho, kwa mimi redio ya zamani, eh? Kwamba sasa nilikuwa external, sasa nimerudi Pugu.
Mume wangu na wewe haonaga hata huruma. Yaani wewe sijui upoje eh? Unaona kabisa mtu amelala hapa amepumzika hapa, mimi hapa nahangaika kupigwa mateke, nahangaika. Usizani kwamba mimi sisikie maumivu, nasikia maumivu hapa, alafu nawe unakuja tu unaanza kuniambia ambia tu, unaniamsha amsha tu, unaniambia ambia nini?
Kwa kula marufuku.
Kula wapi?
Tatizo liko wapi?
Hasa kula si ule, kwani mimi nimekataza kula? Kula
Nikapike
ukapike,
ndio nijihudumie, maana yake.
nikule basi mimi kama unataka. Kama mimi nimekuwa ugali nikule.
Lakini angekuwepo binti wa kazi hapa, angekuja baba karibu, angepokea na begi, ange niandalia jikoni faster faster. Tena amepiga na magoti kama Wasukuma anavyofanya.
Hata si umtafute huyo msichana kama unaona kwamba mimi nafaidi sana kulala hapa. Wewe unaona kabisa mimi mjamzito. Nikapika mimi mjamzito, mjamzito hapiki.
Unapenda lawama eti?
Lawama za nini?
Ndio maana ndoa nyingi zinapataga misukosuko kama hii. Ukishafika tu ndani ya nyumba mmeoana, unaona sasa umemaliza. Hutaki kufanya kazi, unaanza fujo, afu kuvaa vururu vururu, hutaki kujiweka kama mwanaume azeeki kwenye ndoa. Mke wangu nakwambia.
Hata mwanamke naye hazeeki. Hazeeki kwani mimi nimekwambia mimi nimezeeka.
Unataka dei waka, si ndio? Ah, unataka dei waka. Unataka spare tire.
Unajua nini?
Spare tire unataka.
Wewe vipi? Sipea tairi nani sipea tairi hapa? Sipea tairi?
Tayari breakdown.
Yes, of course. I know you. Unaniambia. Kwani mimi unadhani unanitishia nyau? Wewe unaniona kabisa mimi ni mjamzito. Badala yake unisaidie. Una nanili? Unaanza kunilaumu laumu.
Hivi ni kwa nini mtoto binti yoyote ambaye amepata ujauzito kwa bahati mbaya, sisikii kutapika tapika, si kichefuchefu, sisikii si anaona uvivu wa kufanya kazi, mpaka unashtukia bado mwezi mmoja anajifungua. Kwa nini nyinyi ambao mna uhakika mnaleta mfurugano?
Ulivyokuwa unaniwekea mimba. Mimi kwanza nilikwambia mimi bado mdogo. Wewe unang'ang'ania ng'ang'ania tu, unang'ang'ania ng'ang'ania tu. Sasa hivi umeniweka mimba, unataka unipelekeshe. Mimba.
Mbona ng'ombe hawakupima ndogo kama wewe mdogo?
Nini?
Mbona ng'ombe hawakuweka ndogo?
Ng'ombe. Ng'ombe hapo zimeingiaje?
Kwenye mahali mbona aliweka nyingi, na maana mkubwa, wangekuwa mdogo ingekuwa mahali ndogo.
Mlinilazimisha. Mlinilazimisha, mimi sio kwamba nakupenda. Sikupendi hata. Mimi nikupenda wewe na ndevu zako nyeupe nyeupe hizo, mimi nishindwe kupenda masharobaro huko. Unaniambia nini? Mimi sitaki kupika wala sitaki kufanya chochote.
Okay.
Mimi hapa nalea mimba.
Okay.
Ukitaka nikupe hii mimba, mimi nikae hivi hivi ndo nitakupikia. Nikupe mimba nisikupe?
Unasema? Unasema?
Nikupe hii mimba wewe uibebe. Kama
Kumbe ukishakuwa mja mwepesi, eti mja mwepesi, mja mzito, hata mfurugano kwenye akili inakuwa kama akili hazimo sawa sawa.
wewe hujui.
Kwa wewe sasa shughuli yote ni tumbo tu, mimba tu. Kwa shughuli umekula wewe?
Mimi nimekula na mtoto wangu. Niache kula tena mtoto wangu ataishije humo tumboni. Nimekula. Wewe kama unataka nenda jikoni ukapike, kama hutaki basi nikule.
Okay.
Kama unaniona nafanana na chapati nikule.
Na silali njaa, mtakula vizuri mpaka utafurahi tu mwenyewe.
Wapi?
Mpaka utafurahi. Unajua wewe si mjamzito. Na sitaki kukusumbua kwa kweli, nimegundua. Utulie tena, unalala hapa hapo vizuri, kisha choka mke wangu, unaenda na kule kupumzika chumbani.
Wewe unaenda wapi sasa?
Sitaki kusumbua.
Ngoja kwanza.
Kukusumbua mke wangu sio kwanza ni dhambi.
Tuelewane. Tuelewane basi.
Kumtesa mke wako wakati ana mimba.
Eh.
Na sasa hivi mpaka utakapojifungua sasa utakuwa huna mimba. Sikusumbui kabisa mke wangu, uishi kwa amani.
Ndo unaenda wapi sasa?
Nataka niende kazini, nikitoka kazini
Kazini.
kazini tu. Nitashinda kazini, nikitoka kazini narudi nyumbani. Lakini sasa hivi tutakuwa tunachelewa kurudi kwa sababu tuna majukumu mazito sana. Nitakuwa narudi saa 5. Ukiona nimelala huko bahati mbaya, lakini nitakuwa nakuandikia nani message.
Ngoja kwanza basi. Unajua mume wangu nini? Mimi nilikuwa na nani nakutania tu.
Tulia mwana mke wangu. Ndio.
Si unajua tena wanaume mwanaume na mwanamke wanataniana kidogo.
Hata mimi nakutana. Hata mimi mwiko anadai chakula natania tu.
Ngoja basi nikakupikie tu.
Usijali mke wangu, atulia.
Sasa vipi? Mimi nimekuelewa, njoo basi hapa tuelewane tu.
Yaani hata shaelewana, yaani wewe mimi na wewe tena kwani chako changu changu changu, yaani wewe hamna kudhulumiana wewe.
Usiende basi, mimi nimejua tu.
Na hivi nchi mmechukua hamna shida. Baby wangu bwana ni sweet.
Sasa usitaniwe jamani. Unajua nini? Wewe usiende huko, mimi nishakujua tunataka kwenda kwenye mchepuko.
Wala. Nanyosha barabara tu, nakata kona pale nakunja na sichepuki popote.